Kama enjoyment. These days it's a commercial.
Yeah, it's a commercial thing.
Yeah, because the meat, the urine.
Yes.
Yeah.
Ni tunatafuta wakati tumefuga ule sungura. Ya kwanza na muhimu ni meat. Nyama. Sungura wakati huu kwa zile hoteli kubwa kubwa, I'm sure you can bear me witness that it's a very expensive meat.
Expensive, very expensive.
So ya kwanza tunatafuta hiyo nyama. Number two, tunatafuta even the urine is used for farming, inatumika kama foliar.
Yeah.
So wakati umefuga sungura uko na manufaa zaidi.
Yeah, and ili you upate profit ya hiyo nyama, the quality of that meat should be high. And what do you do to maintain the quality and to make sure that the quality of your meat is okay?
There are various breeds. Utatafuta the breed yenye itakuwa vizuri na ikupatie ile nyama ambayo unahitaji. Nitaenda nitafute housing, nitengeneze housing mzuri sana.
Yeah. Yeah.
And I'm happy to tell our customers that tuko na rabbit kule Agitech. Tumefuga sungura wengi sana. Ukitaka kununua breed, welcome so much. Ukitaka kuona the product ama yenye vile inakuwa kubwa.
Yeah, and the housing first, even the housing is a challenge most of our farmers.
Na tuambie wakulima wetu wataka kuona hao sungura, tuko na ya kilimo.
Yeah, most kuna Grand Expo.
Tarehe ngapi? Tuko na maonyesho ya expo kule Mutiri, wanaweza kuja na wapate kuona wale sungura wako kule. Ya pili, ukishatengeneza nyumba vizuri sana, utaiweka ventilation, of course ikuwe sawa.
Yes.
Sungura anahitaji chakula. Anakula chakula ipi?
Okay, sungura pia anahitaji chakula. Basically we give rabbit pellets, of which pia Mazao tunauza hizi rabbit pellets. Usiseme tu tunauza ya kuku, pia ya rabbits tunauza, and you can still supplement with the greens. Utapata mkulima ana chuna mboga huko anapatia, na si ati tunampatia leftovers ati zile tu umeharibu.
Hata hapana. Nilipata ya kwamba ati rabbit wanapenda sana fruits. They do eat fruit, water ikuwe safi.
Yeah, fruits. They do eat fruits. Clean water.
Utampatia even the vegetables. Those are the feeds that utapatia huyo sungura.
Yeah.
Utampatia rabbit pellet, utampatia fruits, utampatia vegetables.
Yes, and another thing you should consider so that you can get a good production is the health of that rabbit.
Sana yeah.
Anything, kila kitu unafuga at least ili upate, of course ukikosa kuangalia the health of that animal ama that rabbit, of course maybe hata utapata the mortality is so high.
Yeah.
So what you should do, you should keep checking on the health of, that is just like a baby, you shall just keep checking on the health.
So mkulima ama mwenye anataka kufunga sungura lazima akuwe na time. Time ya na hiyo commitment ya time ni kukaa ukiwaangalia most of the time.
Yeah, na time ya hawa sungura. Yeah.
Sana sana sungura management si haitakuhitaji, yani it will not cost you a lot, kwa sababu ile inahitajika tu ni upatie food and very clean water, and then the environment ikuwe favorable, asikuwe kwa baridi ama kwa joto sana.
It's not so much. Yeah, kukuwe na ventilation, yani space yake ikuwe ni kubwa to prevent the dampness of that room, of that house.
Yes. Sawa, na alafu huwa zinazaana sana, tunasema production ama reproduction yake ni very high. Na ningetaka kuuliza daktari, gestation period ya sungura ni ya muda gani?
Gestation period ya sungura ni 1 month.
Kwa hivyo 1 month
Kwa hivyo utapata uko na sungura wengi sana. If every month akona hiyo uwezo ya kupata to the litter.
sana. Yeah, the litter watakuwa every month you have a litter. Kwa hivyo nikiwa na sungura watatu, mwezi wa pili watakuwa na watoto. Mwezi wa nne.
Yeah, sure.
So in a year utakuwa na sungura wengi sana. So the market is there for,
So what you just need is maintaining the health of these rabbits so that you can at least wanaweza leta pesa.
yeah, maintenance.
Otherwise ukikosa ku maintain hata this litter au watoto wake huko mahali wanalala, alafu ati wanakojolea huko, The dampiness, it will cause just death and you'll not find any profit.
Na utengeneze in a way ati wakitoa hiyo the urine, how you can collect it, kwa sababu it is you can use it kwa kulima, utaitumia kama foliar na hiyo yeah, it's a good foliar.
Sure. Hiyo ni foria. Yeah.
So kwa rabbit tumesema ya kwamba usiogope, unaweza fanya ufugaji wa sungura na upate pesa, unaweza fanya ufugaji wa sungura na upate foliar ya kuweka kwa shamba. So it's a good venture. I encourage our customers, our farmers. Hata kama umefuga ng'ombe pale, it's good to add on. Useme sasa this is a project yenye nitakuwa naangalia when I'm not very busy.
Yeah, sure.
So ni vizuri watutembelee, tuko na chakula ya sungura hapa Mazao na Afya. So welcome so much. Daktari, tulikuwa tuseme nini ingine?
Okay, tulikuwa pia tuongee kuhusu samaki.
Yes.
Wakulima wetu pia nimenote kuna wenye wako na samaki na si mmoja si wawili, there are so many. And we are talking about this because we have the feed here with us. Okay, ukitaka kufuga some
Na niulize daktari, tuseme sasa nataka kufuga samaki na sina understand zinawekangwa kwa pond, unatengeneza kidamu, na sina shamba ya hiyo kubwa ya kuweka damu, nitatengeneza aje ama nitaweza kufuga aje with my small piece of land?
Yeah, these days. Okay. Okay, no worries. Siku hizi si lazima ukuwe ati na big piece of land so that you can lay a fish. Unaweza pia tumia the big tanks. The tanks at least unaweza yeah.
Zikuwe kama pond.
Si lazima ati ukuwe na area ati unaweza chimba pond uweke, itakucost pia karatasi cause lazima uweke karatasi.
So I can tengeneza like something inakaa kama hii tent. I put my tanks here.
Sure.
I provide oxygen for those figurines.
Yeah. Yeah, even we have some in Agitech. At least wakulima wetu mkitaka kuona hiyo kaa ni ukweli, unaweza tembea Agitech.
Yes.
We have some in the tanks and some in the pods.
Agitech. Yeah. Yeah.
Yeah.
So mkulima asiwe na wasiwasi sana. Tumesikia kwamba tunaweza tengeneza hizo tanks na tuweke maji safi na tuweze kuleta wale samaki.
Yeah.
Ukileta samaki, Mazao na Afya, we are here for you. Tuko na chakula ya samaki. Na huwa zinauzwa na size of the fish.
Yeah.
Kuna catfish, kuna hizo za catfish na tilapia.
Sure.
We have 1 mm, 2 mm, 3 mm and 4.5.
Okay, why do we have these different types of feeds?
Kwa sababu tunawapea kulingana na umri wa yule samaki.
Or the age?
Wale wa 1 mm ni wale starters, the small ones.
Those small ones, yeah.
Ukishawapatia unafika wakati mwingine yeah, mpaka you give to the bigger ones.
Unaendelea hivyo 2 and 3.
Wenye wanahitaji a lot of protein ni wale wa 3 mm. Au utawapatia high, iko chakula iko na high protein.
Sure.
Yes.
Pia usidhani ati umeenda umeweka tilapia, catfish, carp ati unaziweka pamoja ati kwa sababu ziko na size moja.
Fana.
Okay, they can be one size, but since they are different types, yeah, cannibalism.
Ah, no. The different variety.
Wanaweza pia kula, wengine wanakula wengine.
Yeah.
So for better production, just do a type as and the same size in one pond. So that's, yeah.
So one tank niweke tilapia, another tank naweza weka catfish, and then I will feed them differently.
Yeah. Usichanganye
Kuna chakula zao tofauti.
kabisa.
Okay.
Because there is a size you'll not give that 1 mm.
Yeah. So welcome Mazao na Afya, tuko na chakula ya samaki, catfish na tilapia, wote tuko na chakula ile inafaa kupewa. Na kama you want an advice, we are going to advise you because you can even sell locally.
Okay.
Watu wanakula samaki na njia kubwa sana.
Kabisa hata kule Agitech I think wanazikula sana.
Yes, ukitaka kuona ile maonyesho karibu sana Agitech, you can visit every time na utapata daktari huko ataku advise.
Asante.
Tulikuwa tuseme nini ingine?
Leo pia tutaongea kuhusu nguruwe.
Yes.
Kuna wakulima wengi tena wengi sana wa nguruwe.
Oh.
And It's a big market because nguruwe nayo watu wanakula kwa wingi.
Okay, na
Unlike anything else, especially these days. Sijui kwa nini, maybe kuna rumor fulani, but these days nguruwe wanakuliwa sana.
Ni kwa sababu nyama ya ng'ombe imekuwa expensive ama ni rumors gani?
Ni kama kuna biashara zingine.
Though it's good kwa sababu inapatia mkulima wa nguruwe future, na anaona ya kwamba akiendelea kufuga hizo nguruwe atapata pesa.
Yeah.
Anaweza kuwa anafuga nguruwe, anauza wale nguruwe wadogo, anauzia wale wanaenda kuanzisha ufugaji. Anaweza lea nguruwe mkubwa arudi auze akiwa nyama. Those kind of, iko na kazi mingi, kazi kubwa.
Iko na kazi kubwa, though they have a big return.
Yes.
Na I think wana maturity, it's so high.
Yeah.
Haraka haraka ukiwa umeondokea unapata cash yako.
Tuseme sasa nimetengeneza nyumba, tunaanzia tu na kutengeneza nyumba, kwa sababu hakuna mfugo utafuga umweke huko kwa field, lazima akuwe na mahali hapo atakaa.
Lazima uangalie mahali unaiweka, uipatie space yenye inafaa, na pia uangalie the breed you want to layer.
Kuna Duroc, kuna Large White, kuna they are very na variety wengi sana, ni variety nyingi ambazo unaweza, na kuna zile varieties zenye ziko resistant to diseases so that you can manage easily.
The breed sure.
Alafu niulize swali, naweza fuga nguruwe nichanganye na mbuzi, nichanganye na ng'ombe, wakae pahali pamoja?
Hapo umenoa. Nguruwe, okay, it's not advisable. Hata si tu kwa nguruwe peke yake, ni kwa wanyama kadha wa kadha.
Yeah. Yeah.
Wengi wanataka you layer them separately from others.
Nauliza kwa sababu kuna mkulima anaona ya kwamba badala hii space kukaa hivyo na huku ni kwa mbuzi, naweza leta kuku wakae huku.
Hapana.
Okay, the main reason why you are not supposed to mix ni kwa sababu kuna magonjwa kuku ataambukiza mbuzi na mbuzi anaweza ambukiza hao wengine.
Kweli.
Ni kweli hiyo. Sasa kwa sababu ya hiyo unafaa to space ama uweke differently.
Separate them. Even
Waweke, tuseme niko na ng'ombe pale, niweke mbuzi kando na hiyo ni mzuri daktari.
na nguruwe kando. Pia hata hygiene, si ati
Okay. Yeah, the hygiene of the whole,
na tena hata chakula yenye wanakula si ati wanakula chakula the same.
it's not the same. Yeah.
Yeah.
Okay. So nguruwe tumetengenezea nyumba. Alafu sasa tufanye nini ingine?
Tumesema tutafute the right breed.
Yes.
Then you should check on the feeding.
Yeah.
Although nguruwe si ngumu sana kuwalea, kwa sababu chakula it's not complicated.
Yeah.
Si kama kuku ati venye utatoka hii stage uende hii ingine.
Uende stage ingine.
These ones you will give them, okay, we have sow and weaner which you can start with.
You can also mix with supplements like fish meal.
Hata pia Poland utapata hata kuna mtu anapea Poland, although it's not advisable upatie ikiwa peke yake, but either way nguruwe
Yeah. Vile tungeweza ambia mkulima wetu ni nutrition value ina matter, because mwenye anatupatia chakula akiwa very careful on the nutrition of the feed atapata a good product.
Product quality zitakuwa juu kulingana na mwenye anapatia, anaenda anaokota chakula huko anakuja anapatia.
Yes. So we advise them.
Utapata hata mwingine anachemshia ni mboga, wapatie.
Tena unaweka wakiwa wasafi, kwa sababu wengine wataweka tu nguruwe na waweke kwa uchafu, anasema nguruwe anakaa kwa uchafu.
Hiyo ninayo ni myth. Mnasikianga wengine wakisema nguruwe ni mchafu sana. It's you, ni wewe unataka kuiweka kwa uchafu.
Nguruwe anaweza fugwa vizuri na akae mahali pasafi na akuwe msafi na upate hiyo place hata haina inzi.
Nguruwe hata hakuna inzi.
Yeah, that is good.
So hiyo notion ya ati nguruwe ni mchafu, hapana. It's never like that. It's ni venye tu wewe utamweka personally.
Kuna swali moja nilikuwa nataka kuuliza, ati nguruwe huwa anakula mtoto. Is it a myth or it's something that happens?
Okay. Okay, it's not a myth, but either anaweza kula ama akose. There are reasons behind, yeah, behind eating that piglet.
What will cause him to eat, her to eat?
Okay, inaweza pata iko na ni inatumia hapa instincts. Nguruwe hutumia instincts.
Yeah.
Yeye anajua instincts zake zinamwambia ako na matiti 12.
Yes.
Azae nguruwe 13, atakula kamoja.
Kwa sababu wakati wanapo feed, they feed at the same time.
Yeah.
Kila mmoja atajishikia titi lake.
Yeah, then kuna venye ata instincts zake pia zitamwambia kuna mwenye hana good health, ako deformed, na huyo atamkula.
Mwenye atakosa. Yeah. Yeah, ako deformed. Anaondoa huyo ako deformed. Through the instinct anaweza atajua kwa hao 13 nimepata, kuna yule ni weak, ako maybe deformed, huyo anamuondoa kwa njia
So na anaona tu ataendelea na maisha,
ya kumkula.
anamkula tu.
Okay.
Yeah.
That is the reason why I'll find a pig imekula piglet.
Yeah, si kupendako.
Anaweza kula kwa sababu ako na njaa
Okay, Suppose huyu nguruwe amejifungua na hana chakula
ama ako na stress. Yes. Atakula mmoja.
na bado hawa watoto wanataka kunyonya, atamkula.
Wow.
Pia stress ina contribute.
Ama ako angry.
Sure. Hizo zote ni reasons na ataondoa moja.
That is the reason why a pig atakula the piglet.
Yeah.
One, kama wako more than the teat can supply.
So what you should make sure you have as a farmer, nguruwe wako akizaa, si you at least you make sure hiyo nguruwe hakosi chakula, hakosi maji safi.
Yes. Yeah. Yes.
Yeah, then hapo kwa ako na matiti kidogo kuliko watoto, sasa hapo sijui tutafanya nini.
Hapo tunaweza supplement huyo mwingine tumpatie chakula ama maziwa. It's possible to give milk replacer.
Tunaweza, okay. Supposed to notice, oh, maybe huyu nguruwe ameshiba na amewekwa vizuri na ako na matiti kidogo kuliko watoto, at least hapo anaweza maintain, na alafu mkulima make sure hawa nguruwe anawa supplement.
The pig. Yes. Yes.
Yeah.
So there is a way a farmer can avoid ama anaweza zuia nguruwe kukula watoto wake.
Yeah.
One, asimweke na stress. But two, akiwa ama ako in a good environment, he will not do it.
Yeah.
So it's not in all circumstances that the pig will eat the piglets.
Sure. Piglets, yeah.
It's under a few, yeah, the management.
The management.
If the management is good, then there will not be that case.
Sure.
Thank you, Daktari. Kufika hapo naona tumeguzia ufugaji wa samaki, tumeguzia ufugaji wa sungura na pia ufugaji wa nguruwe. So you can see, apart from kufuga ng'ombe, it's a very expensive venture. There is other things that you can do zenye hazihitaji pesa mingi sana. Kama ufugaji wa sungura hauhitaji pesa mingi, but the returns are there.
Of which, yeah, ziko Sure. Lakini the returns are high, the production is high.
Yeah. Yeah.
Na haitaki ati ushinde hapo. Okay, ng'ombe uko na ile masaa lazima niende nipatie chakula asubuhi na nikamue.
Yes.
Saa 7 niende nikamue.
Yeah.
Nguruwe ukimpatia chakula na umsafishie nyumba, you can go.
Yeah. So it can be done as a part-time job.
Yeah.
Ama uko na kazi zingine you are engaged on, useme sasa wacha niweke sungura. It is manageable.
Yeah.
You can do other things and still do rabbit farming.
Yeah.
We encourage our farmers to welcome you to Mazao na Afya. We give you more advice on how to do those farming.
Yeah, sure. If you visit us, nilisema hatuuzi tu dawa, tunauza pia hiyo chakula. Enlightening you on the feeds we have. We have that of the fish, hizo za rabbits na za nguruwe pia.
Yes. Yeah.
Maybe wengine wanasema ni za ng'ombe tu nazo. Tuko hadi na za fish in different sizes.
Hapana. Yeah. Yes.
Yeah. So you are all welcome.
Yeah.
Yeah.
Thank you, Daktari.